Ndugu zangu, sikilizeni, dhambi isiwatawale. Fanyeni yenu, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma, bali jitoeni ninyi wenyewe kama walio hai baada ya kufa. Basi ndugu zangu, sikilizeni, dhambi isiwatawale. Fanyeni yenu, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma, bali jitoeni ninyi wenyewe kama walio hai baada ya kufa.
Unajua vijana nyinyi mna mambo, mna nguvu ete, mnakuwa na nguvu nyingi, alafu nafika mahali unaweza ukafanya mambo yasiyokuwepo. Mimi nikuombe, acha uchokozi. Kama uko kwenye kwaya, uwe mtii, uimbe kwaya, sio unaimba unavyotaka. Usiimbe unavyotaka. Hii ni kazi ya Mungu. Tunahitaji nidhamu kubwa. Maisha yako ya ujana ukiyaweka vizuri, yakawa ladha kwa watu, ninakwambia hivi, unamaliza shule unapata uelekeo. Maisha yako yakigusa watu, maisha yako yanakuwa mazuri, yanagusa watu. Maisha yako yanakuwa mazuri, Mungu huwagusa watu kwa ajili yako. Hiyo mimi nakwambia, utashangaa. Hata kama familia yenu ni duni sana, lakini kama ukamheshimu Mungu, ukawa mwaminifu katika utumishi wake, utaona uaminifu wa Mungu. Lakini ukileta uchokozi, utajimaliza. Mtu umeamua kuokoka, umeamua kuishi na Mungu, umeamua kutembea na Mungu, ina maana kwamba unapofika mahali unapata kushindwa, maanake wale viongozi waliowekwa mbele yako waambie, jamani, nateseka juu ya jambo fulani, wale wachukue jukumu la kukuombea. Unaona? Na ujue Mungu kadiri, maana Biblia inavyosema ndivyo ilivyo. Biblia inasema hivi, kila afichaye dhambi hatafanikiwa. Unasikia hii sauti eh? Ndio Mungu amesema. Hata kama wewe unatabika na dhambi fulani na kutesa, umepoteza uaminifu katika maisha yako. Biblia inasema kila afichaye dhambi hatafanikiwa. Maana yake ndivyo hivyo. Hata kama unakuja kanisani, ile dhambi umeificha, hutafanikiwa. Unapoungama, kwa nini anasema unapoiungama? Maana yake unatubu mbele za Mungu. Maana yake unaishitaki na kuikataa. Biblia inaonyesha kwamba utafanikiwa. Lakini unaweza shangaa kama dhambi unayo na unazidi kuikumbatia, kanisani unakuja, lakini baada ya muda tu mweleka, unaenda tu kwenye tabia zako zile. Unaenda tu kwenye zile tabia zako. Dhambi dawa yake ni kutubu. Ukishatubu, kuanzia pale una hatua nyingine. Wakija kukuwekea mikono, unapata nguvu zingine za kushinda ile tabia inayokutesa. Vinginevyo utaharibu maisha yako wakati kanisani unakuja. Sasa mimi kama mchungaji ni jukumu langu kusema hayo. Lengo la wewe kuwepo katika nyumba ya Mungu ni kuishi maisha matakatifu. Wanadamu utawaficha, mume wako utamficha, mke wako utamficha, lakini sio Mungu. Unaona? Sio Mungu. Kwa sababu wewe kwa mfano, wewe unajua kwamba saa hizi mke wangu yuko mahali fulani. Kwa hiyo unaweza kwenda ukafanya chochote. Si unamjua, unamuelewa. Au saa hizi mume wangu atakuwa mahali fulani. Unaweza kufanya kitu chochote, si unamficha, si yuko mahali fulani ataona, haoni. Lakini Mungu everywhere you are, Yupo mahali popote ulipo, Mungu yupo. Kwa hiyo ndio maana naomba kwa nguvu na kwa bidii, maisha matakatifu ndio mwendo wa kanisa letu. Maisha matakatifu ndio mwendo wa kanisa letu. Na kadiri unapodumu katika dhambi, kitu kitakachotokea ambacho hata sasa nikisema utajipima. Kadiri mtu anapodumu katika dhambi, kitu cha kwanza ni kudhoofishwa katika maisha ya imani. Unakuwa dhaifu kwenye ibada, unakuwa dhaifu kwenye maombi, unakuwa dhaifu kwa kila kitu kinachohusiana na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa niwaombe, maana nimemwacheni siku nyingi. Inaposimama hatua yangu ya kwanza, utakatifu. Haleluya. Si unajua miguu ya dhambi mtu ukiwa nayo, si wewe mwenyewe unajua kwamba ai, mimi ni mdhambi. Unajua tu. Taficha watu, lakini sio Mungu. Unajua kwamba mimi miguu hii nilishafungwa mnyororo. Maanake kwenye ulimwengu wa roho huwa kuna mikatale. Kuna mkatale mmoja mzito sana, roho ya uzinzi. Iwe kwa mwanaume, iwe kwa mwanamke. Nawaambia sasa mambo ya roho. Na ule mkatale umefungwa kabisa namna hii. Hapa hivi. Umefungwa. Kwa hiyo yakija tu muda unaweza kukaa hata miezi miwili, ukijitahidi sana miezi miwili, ule mwezi wa tatu huwezi kumaliza. Anakuja na kuchukua na kupeleka. Ndio unaenda kuzini. Kwenye ulimwengu wa roho ni tabu. Tabu kubwa sana. Kanisa la Mungu, mimi niwatakie baraka ya Mungu katika maisha matakatifu. Ishini maisha matakatifu. Kama wewe ni baba, basi rizika na mke wako. Kama wewe ni mama, rizika na mume wako. Ukiona umeshindwa, muone mzee. Sawa jamani? Na kijana kadhalika. Vijana, acheni uchokozi. Sisi hapa kanisani hatupigi viboko. Hata kama wewe ni kijana mdogo hatukupigi. Nafikiri kuna mahali pengine wanapiga viboko. Sisi kiboko chetu ni wewe mwenyewe usimame na Mungu. Tuko pamoja jamani? Ni wewe mwenyewe usimame na nani?